Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline kwa mara nyingine karibu. Binadamu kapewa akili na iwapo ataitumia vema akili yake, basi kuna vitu vingi ambavyo anaweza akafanya ulimwenguni kwa manufaa ya watu wanaomzunguka, aidha kwa manufaa ya jamii inayomzunguka. Zao la ndizi nchini India. India ni miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni ambayo yanazalisha kwa kiwango kikubwa kabisa ndizi, na ndizi sio tu kwa ajili ya kula. Baada ya mavuno, mgomba unaweza kutumiwa kwa manufaa zaidi kwa binadamu. Shida huleta maarifa. Nchini India wamegundua kutengeneza pedi ambazo wanawake hutumia pindi ambapo wanapokuwa katika mzunguko wao wa hedhi, kutengenezwa kwa pedi hizo kwa kutumia mgomba. Mgomba unachukuliwa na kuingizwa maabara na kuweza kutengeneza pedi ambazo zinatumiwa na wanawake pindi ambapo wanapokuwa katika mzunguko wao wa hedhi, na inatajwa kwamba ni salama kabisa kwa afya ya mwanamke. Na mgomba mmoja baada ya kukatwa unaweza kutengeneza takriban pedi 300. Kwa Afrika Mashariki basi tutumai ya kwamba Uganda pia inaweza ikajifunza mengi kutoka India katika utengenezaji wa pedi hii na kuweza kuhudumia wanawake nchini humo, na si Uganda tu, na nchini Tanzania ikiwa katika mkoa wa Bukoba, huko nako kuna limwa ndizi kwa kiwango kikubwa kabisa. Basi ujuzi huo unaweza kuwa kwa manufaa pia ya wanawake katika eneo zima hilo la Afrika Mashariki. KyataOnline, endelea kuwa nasi, tuna mengi ya kukuletea.